Haki ni kwa majaji watatu Patrick Kiage, Mohamed Warsame na Agness Murgor wataamua iwapo kesi ya usimamizi wa bandari ya Mombasa itaendelea. Hii ni baada ya wakazi wa Mombasa kufikisha kesi hiyo mahakamani kulalamikia wakazi wa Mombasa walipoteza ajira baada ya idara ya bandari kupeleka makasha mengine Nairobi. Aidha, watatoa uamuzi iwapo kesi ya rufaa iliyoafikiwa na idara ya bandari na magari moshi itasikizwa na majaji katika kamati ya uchunguzi ya serikali.
Jaji Mkuu David Maraga aliwateua majaji watatu Patrick Kiage, Mohamed Warsame na Agness Murgor kusikiza kesi katika koti ya rufaa ambapo idara ya bandari na gari moshi imekata rufaa kwa kesi hiyo yafaa kusikizwa na kamati ya uchunguzi ya serikali.
The only legitimate dispute before court is the question of whether or not the port and its auxiliary institutions should be managed by the national government or the county government. In this case, if the logic of the Superior Court is to be maintained, then citizens can approach the superior courts and clog them with disputes that the law in its infinite wisdom has provided should be resolved elsewhere. That Embakasi.
Ila tu wakili anayesimamia wakazi watatu wa Mombasa William Ramogi, Gerald Kiti na Asha Omar waliofikisha kesi hiyo kotini wamesema kuwa kamati ya uchunguzi haina mamlaka ya kukimu haki ya ajira, haki ambayo wakazi wa Mombasa waliporwa wakati idara ya bandari ilihamisha makasha kutoka Mombasa hadi Nairobi. Hivyo koti ya rufaa yafaa kutupilia mbali kesi hiyo.
The scepter of unemployment hangs over this whole case. And it is in Article 55. The state shall take measures, including affirmative action programs, to ensure that the youth see access employment. 55C. Not the other way round, that the state shall take measures to take away employment. And unemployment is also a part of international
Lakini mwakilishi wa mwanasheria mkuu wa serikali Wachira Guyo amesema kuwa tatizo lililotokea baada ya eneo la makasha Mombasa kufungwa na kuhamishwa Nairobi yaweza kutatuliwa nje ya koti.
The take-or-pay agreement, Your Lordship, if at all there is a reason to have it set aside, it can equally be negotiated within the ambit of the intergovernmental relations forums that are there.
Uamuzi wa iwapo kesi ya kuipa serikali ya kaunti ya Mombasa usimamizi wa bandari utatolewa Septemba. Katiba ya Kenya inashauri kuwa serikali kuu yafaa kuhakikisha rasilimali yoyote inatumika kufaidisha nchi na kaunti. Aidha, kaunti zafaa kunufaika kutokana na rasilimali hii. Christine Kamau, KUTV.